Waweze kuja watushikilie kwa maombi, waambie Mungu kitu, na ninajua Bwana atafanya mambo mazuri. Wa kwanza angekuwa amekaa hapa na microphone na apige magoti hapa, wengine wetu tutainua mikono, aombee hii Januari, aambie Mungu makusudi yako tunajua haiwezi zuilika. Baba, nasi tumejiachilia kwako, hatujui Baba vile kuko, lakini tunaomba utusaidie katika jina la Yesu. Kama unasikia una nguvu hiyo ya uombezi, ukuje hapa, hatutaitana. Martin akimaliza ya kwanza unachukua, hata kama utachukua ya pili na ulikuwa unataka kuombea ya tatu, wewe chukua, omba, na inajua Bwana atatubariki na atatutendea matendo mazuri in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Piga magoti hapa kwa madhabahu, wengine wetu tuinue mikono anapoomba, amulilie Bwana. Hata hizo siku kadhaa zimebakia za Januari, na babiri yule anaombea Februari atakuwa hapa juu, naye apewe microphone, aendelee kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Riba shakabayanda. Oh, thank you.
Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakuheshimu, tunakuabudu asubuhi ya siku ya leo.
Tuinue mikono mbele za Bwana. Oh yes.
Tunasema ni asante mfalme mwenye nguvu, wewe uliyejawa na wema na utukufu.
Ndio Bwana. Oh yes.
Asubuhi ya siku ya leo tumo mbele zako Bwana, tukikushukuru kwa sababu ya mwaka huu.
Yes. Ndio Bwana.
Tunaomba nafasi mbele zako Bwana, tukaweze kusongeza malilio yetu Bwana mwema, tukaweze kusongeza matakwa yetu mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes Lord.
Twalihimidi jina lako asubuhi njema.
Oh yes.
Twajua wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejawa na utukufu na wema, umejawa na nguvu ya mambo yote mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Wewe upasuaye miamba inatiririsha maji, wewe unapasua bahari Shamu inakuwa njia kavu, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Wewe uliyewapa wanao mikate nyikani, walikula na kushiba Bwana, ukawapa nyama Mungu mwenye nguvu, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Twaja mbele zako tukikabidhi mwezi wa Januari Bwana mwema.
Hey.
Twajua wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyepungukiwa.
Oh yes. Yes Lord. Yes Lord.
Wengine wanasema Januari ya kwamba ina ungumu wake mfalme, lakini wema wako unatutosha Bwana, nguvu zako zitatutosha ewe mfalme, ukamilifu wako utakuwa pamoja nasi Bwana, ya kwamba lile ulilolihitaji tukalikamilishe Bwana, tukalikamilisha kwa Januari.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes. Yes Lord. Hey. Oh yes.
Hatuna haja kukimbia kwingine Bwana, twajua wewe una nguvu na uweza, wewe una nguvu na uweza wote mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Twawaleta wana wetu kwako Bwana, nchi yetu kwako mfalme mwezi huu, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Na viongozi wote Bwana walioko katika mamlaka na wasiokuwa nayo Bwana, twawatenga kwako mfalme, wakfu wako ukawajae Bwana, timilifu lako likatendeke ndani yao.
Oh yes. Oh yes.
Ongoza midomo yao wanaponena, ongoza vinywa vyao wanapoachilia maneno, katika jina kuu la Yesu Kristo, ya kwamba kusudi lako likatendeke mwezi huu, nafasi yako ikaonekane kwao mwezi huu, nguvu zako zikaonekane Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Wewe uliye kimbilio letu twakimbilia kwako, wewe uliye ngao yetu tukinge Bwana, wewe uliye mlinzi wetu tulinde mfalme, wewe uliye mchungaji wetu tulishe mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Yes. Oh yes. Ndio Bwana. Tulinde na hii Januari Bwana. Tulinde na hii Januari.
Wewe ni mwingi wa rehema Bwana, wewe una uweza usiopimika, kiwango chako hatuwezi kielewa Bwana, tukamilishe jinsi upendavyo katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio Bwana. Oh yes.
Wewe ndiye ulioambia wanafunzi wako ya kwamba wakakutengee Sauli katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Paulo akaweze kuwekwa katika kundi lako Bwana.
Oh yes.
Wewe ni mwema hata nasi unatujua kwa mwezi huu.
Hey. Oh yes.
Wewe ndiye uliyemchagua Yoshua, ndiye atakayewafikisha watu wako tamati kufika nchi ya Kanaani.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Bwana, twaomba utuchagulie nasi mahala tutakula wema wako, mahala tutaishi katika penzi lako, mahala tutapata ukamilifu wako mwezi huu na ungumu wake Bwana.
Yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Wewe hautoshindwa mfalme.
Ndio.
Twakabidhi vyote tunavyovihitaji kwako Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes, Lord.
Kwa wanaohisi ni kana kwamba wamelemewa, kwa umbali tumefika Bwana, wahitaji mkono wako.
Oh yes. Oh yes. Oh. Ndio yes.
Wainue Bwana, maana unainua.
Ndio Bwana.
Waponye mfalme, maana unaponya.
Ponya watu wako katika jina la Yesu.
Waelekeze Bwana, maana wewe ndiwe njia, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes.
Twaomba neema yako Bwana itutoshe, kibali chako Bwana kitutoshe, ukamilifu wako Bwana ukawe pamoja nasi.
Oh yes.
Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Januari ibarikiwe kwa jina la nani?
Amen.
La Yesu. Yule anaombea mwezi wa tatu akaribia hapa. Haraka tu, harakisheni.
Tuamini, tuombe.
Tuinue mikono.
Bwana mwema, mtakatifu wa takatifu, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Bwana.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana.
Umetutangulia kwamba Bwana wa majeshi, umetuambia kwamba uko na kusudi jema Bwana wa majeshi juu ya maisha yetu Bwana.
Oh yes. Eh.
Asubuhi ya leo tuna sababu ya kuinua jina lako mahali hapa Bwana.
Oh yes.
Neno lako takatifu nasema kwamba tukabidhi mambo yote na utatenda Jehova Jire.
Ndio.
Ndio tukabidhi mwezi wa pili mikononi mwako Bwana asubuhi ya leo Bwana.
Oh yes.
Tukinyenyekea tukiwa katika madhabahuni mwako Bwana wa majeshi.
Oh yes.
Tukiomba rehema zako na fadhili zako juu yetu Bwana.
Oh yes.
Tukiomba ukatutangulia maana sisi hatutaweza Bwana.
Ndio Bwana.
Tukisema kwamba sisi tutaweza Bwana, ni kweli twajidanganya mbele zako Bwana.
Oh yes.
Baba, tuwakabidhi mwezi wa pili mikononi mwako Bwana.
Ndio.
Umeonea ni vizuri sisi tukabaki katika 2026 Jehova. Na tumechukua jukumu ya kukabidhi mwaka mikononi mwako Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Baba, onekana juu ya maisha yetu Bwana.
Oh yes.
Onekana juu ya mwezi wa pili Jehova.
Ndio.
Mwezi wa pili na kwa kineno mambo Mungu wa rehema.
Oh yes.
Lakini huu mwezi tuukabidhi mikononi mwako katika asubuhi ya leo.
Oh yes. Oh yes.
Itakuwa ni mwezi wa baraka Jehova.
Ndio Bwana.
Haitakuwa mwezi mgumu Jehova.
Oh yes.
Itakuwa mwezi wa baraka juu ya maisha yetu Bwana.
Oh yes.
Itakuwa mwezi wa kubarikiwa Mungu wa Israeli.
Yes Lord.
Tunaukabidhi mwezi wa Februari mikononi mwako Bwana.
Oh yes.
Utautakaza Jehova.
Oh yes.
Hata kama kunazo vita zitakuwa zimeandaliwa mbele zetu Bwana, utatuotolea Jehova kwa uwezo wako Bwana.
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
Hata kama kuna mambo itapangwa kinyume nasi Bwana, katika mwezi wa Februari Jehova, haitaweza kutufikia, ni kwa sababu ya ukuu wako na uwezo wako Bwana.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Mwezi wa Februari Jehova, tukabidhi mkononi mwako Bwana.
Oh yes.
Wacha ukawa baraka kwetu mwezi huu Jehova, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu Bwana.
Ndio. Yes Lord.
Wacha mwezi ukawa baraka katika madhabahu Jehova, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu Bwana. Twakuaminia kwa yote Jehova, ya kwamba utatenda Jehova, ya kwamba utatawala Jehova, ya kwamba utatutangulia Bwana, ya kwamba hatutaweza bila wewe Jehova. Utatenda mapenzi yako Jehova katika mwezi wa Februari Mungu wa Israeli. Huu mwezi wa Februari Jehova tuukabidhi mikononi mwako, tukiwa katika hema hili Jehova, tukiutakaza katika hema hii Jehova, ya kwamba utakuwa baraka, ya kwamba itakuwa manufaa katika maisha yetu, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Baba, tuwanyenyekea zaidi tukiwa katika mlima wako Bwana, tukiwa katika hema lako, ya kwamba utabariki huu mwezi, ya kwamba utatuinua kupitia mwezi.
Oh yes. Yes Lord. Oh yes. Oh yes.
Wengi wanaweza nena ya kwamba huu mwezi haukuwagi na baraka, lakini tunaamini asubuhi ya leo mwezi wa pili 2026 itakuwa ya baraka kwetu.
Oh yes. Ndio Bwana. Tutabarikiwa. Hey. Oh yes.
Kutakuwa na njia ya kwamba tengeneza njia katika huu mwezi, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Hey. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Twakuaminia yote Jehova, ya kwamba utatenda, ya kwamba utatenda na utatawala Jehova, na utatawala Mungu wetu, utatawala Jehova, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu uliyefanya mbingu na nchi.
Hey. Yes. Utatenda Baba. Tutendee Mungu, tusaidie. Tusaidie Bwana.
Unajua siku na baada ya siku ingine Bwana, unajua mwezi baada ya mwezi mwingine Jehova, unajua hizi miaka inayokuja Jehova, ni kwa sababu ni Mungu na hakuna mwingine.
Yes.
Tawala Jehova katika mwezi wa pili Mungu wa Israeli, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Huu mwezi utaukabidhi mikononi mwako Bwana, ya kwamba utaubariki, ya kwamba utaongoza roho zetu kupitia huo mwezi unaokuja wa pili, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na takuamini.
Amen. Pigia mwezi wa pili makofi na useme nitashinda yote kwa jina la Yesu. Ya, tuombe dakika mbili mbili, tuombe mwezi wa tatu katika jina la Yesu. Tuinueni mikono tunapoombea mwezi wa tatu in the mighty name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kunyenyekea mbele zako Mfalme mkuu, tukilinua na kulisifu jina lako mtakatifu.
Oh yes. Oh yes.
Tunasema ya kwamba wewe ndiwe Mungu na kando yako Jehova hakuna Mungu kama wewe. Hakuna wa kulinganishwa nawe Jehova, hakuna wa kufananishwa nawe Mfalme mkuu.
Oh yes. Oh yes.
Jehova, tunyenyekea tukikabidhi mwezi wa tatu mikononi mwako.
Oh yes.
Ninautakasa huu mwezi Jehova.
Oh yes.
Ninauombea baraka juu ya maisha yetu.
Yeah.
Ninauombea ushindi juu ya maisha yetu.
Yes.
Mungu kapate kututangulia.
Yes.
Jehova, hatima za kila mmoja wetu ziko mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Naomba Mungu ukatuongoze, ukatusaidie kutimiza kusudi lako juu ya maisha yetu Jehova.
Tusaidie. Oh yes. Ndio Bwana.
Wewe ndiye unayeweza Mambo yote kaurinde huu mwezi wa tatu Jehova Jireh, kuanzia tarehe 1 Jehova Jireh hadi kumalizia siku yake Mungu, tunaomba tukapate kukuona tulalapo na tuamkapo Jehova, nguvu zako zitawale juu ya maisha yetu.
Oh yes. Tusaidie Bwana. Oh yes. Ndio. Yes.
Tunapotoka na kurudi Jehova, nguvu zako zitawale juu ya maisha yetu, maana wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye tumaini letu Jehova.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Kusudi lako Jehova Jireh, ninakuomba litimie juu ya kila mmoja wetu, kwa wazazi wetu, kwa maisha yetu, kwa watoto wetu Jehova, kusudi lako likatimie Jehova, katika manyumbani yetu Jehova, katika kanisa lako Baba, katika kazi zetu Jehova, kusudi lako likatimie, kwa maana wewe ndiye unayeweza.
Ndio. Yes. Oh yes, Lord. Ndio. Yeah. Yes. Father. Oh yes. Yes.
Vita zote zimepangwa mwezi huo, ukatupiganie Jehova Jireh.
Tupiganie Bwana.
Mitego yote imetegwa mwezi huo, ukatuondolee Jehova Jireh, maana wewe ndiye tegemeo letu na wewe ndiye kimbilio letu.
Tupiganie. Tusaidie. Yes. Yes.
Hakuna silaha yeyote itakayoinuliwa juu yetu itakaofanikiwa.
Ndio. Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo tutaishi mfalme mkuu, tuyatimize matendo yako na tutangaze Baba matendo yako jinsi yalivyo makuu katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe unaweza Jehova Jireh, ukaongoze mwezi wa tatu juu ya maisha yetu Baba, na kusudi lako tu likatimia wakati wowote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini na kushukuru.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes. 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 Amen. Tukabidhi mwezi wa 4 mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Tunapoungana na naye tuombea.
Bwana, tunasema ni asante. Tunashukuru Bwana kwa jinsi ya uaminifu wako.
Oh yes.
Asante Jehova kwa sababu ya mwezi wa 4, mfalme wa rehema.
Ndio Bwana.
Nasema ni asante kwa sababu utazidi kuwa nasi Jehova.
Oh yes.
Ninaomba Bwana mapenzi yako yakazidi kutimia kwetu Jehova. Bwana, katika maombi yetu mfalme Mungu wa ajabu, katika Bwana wokovu wetu mfalme Mungu wa ajabu, tunaomba Bwana kuzidi na kuona neema zako Jehova.
Yes. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Huu mwezi tutakapokuwa Bwana tukisafiri Bwana, tutakuwa tukifanya biashara mfalme Mungu wa ajabu, tunaomba hekima zako ewe mfalme wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Oh yes. Yes.
Kazi ambazo Bwana umetuahidia mfalme Mungu wa ajabu, na baraka ambazo Bwana umetuahidia mfalme hazitatuponyoka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Tunaomba nguvu zako mfalme za kukaa mfalme Mungu wa rehema Jehova, kinyume na kila ambacho ukipendi ewe mfalme wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Oh yes, Lord. In the mighty name of Jesus.
Katika hii huduma mfalme Mungu wa ajabu, tunatangaza ya kwamba mfalme tutazidi kuona neema zako Jehova, nguvu zako zitazidi kuongezeka Jehova, hema zetu zitazidi na kupanuka mfalme wa rehema, katika jina la Yesu Kristo.
Mwezi wa 4. Yes. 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 Oh Jesus. Yeah.
Bwana, katika huu mwezi mfalme kuna mitihani watoto watafanya Jehova, tunawaombea mfalme Mungu wa ajabu ushindi mfalme Mungu wa rehema, watakapokuwa wakifunga shule Bwana, wenye wanasafiri mfalme wa rehema, na waombea ulinzi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mwezi wa 4, sikia. Una masikio. In the mighty name of Jesus. Rupakotita. In Jesus' name.
Hata wakifungua shule katika huu mwezi wa 4 Jehova, nguvu zako zitazidi kuwa juu yao mfalme, nguvu zako zitazidi kuwa juu ya wazazi Jehova.
Oh yes. Oh yes.
Hatutafadhaika mioyo Bwana, maana uweza na nguvu zako zitakuwa zimetutosha katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Kusudi lako mfalme kwa kila mmoja Jehova litazidi na kuonekana mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na kuamini.
Yo. Oh yes. Amen. Baba, tunauombea mwezi wa 5 mikononi mwako, tunaukabidhi mikononi mwako Jehova. Mwezi wa 5 una masikio na unastahili ukasikie vile Roho anavyosema ya kwamba ako pamoja nasi na ako pamoja na kazi nasi. Tunakukomandi mwezi wa 5 ya kwamba kila spirit yote itainuka kinyume, haitafaulu kwa jina la Yesu. Mwezi wa 5 uko na masikio, achilia kile kitu ambacho kinaitanishwa nasi. Mwezi wa 5 uko na masikio, lazima uachilie baraka zetu za kiroho na za kimwili katika jina la Yesu. Baraka zote zimeahidiwa na Mungu wetu, tutabarikiwa mwezi wa 5. Mwezi wa 5 achilia, achilia chochote chetu katika jina la Yesu. Mwezi wa 5 uko na masikio, achilia baraka zetu. 2026 mwezi wa 5 lazima usikie, lazima uachilie, lazima utupee, lazima uzae kile kilikuwa kizaliwe huo mwezi katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante kwa sababu unasikia na Baba tena unatenda, na ni kwa jina la Yesu Baba Mungu tumeomba na tena tumeshukuru. In Jesus mighty name. Piga mwezi wa 5 makofi mazuri. In Jesus mighty name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Mungu tunaendelea kusongea mahali pako patakatifu.
Oh yes.
Tutasongea kitini chako cha rehema na cha huruma, my Father, tukikushukuru jioni asubuhi ya leo Baba yetu kwa ajili ya mwezi wa June, mighty Redeemer. Tunasema asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunasema asante ni kwa sababu wewe ni mkuu. Tunasema asante ni kwa sababu umetutendea. Asante kwa huu mwaka wa 2026. Asante my Father ni kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye nguvu na hata mwenye neema. Asante ni kwa sababu Mungu wetu, wewe ndiye Mungu wangu utupatiaye neema ya kuendelea Baba yetu. Ndio tunakuja mbele yako tukikabidhi mwezi wa June, tukiomba Mungu ukawe pamoja nasi.
Oh yes.
Tukiomba Mungu kushikwa mkono nawe. Wewe ndio uliambia Kurusu, utaanza kumshika mkono na utaanza kumtangulia na utaanza kumtengenezea njia na utaanza my Father kumuinulia milima mabonde, my Father, na milima yote utayashusha na milango yote ya chuma na ya shamba, my Father, utaanza my Redeemer, my Father, kuyavunja ndiye akaweze my Father kumpatia my Father utajiri umefichwa mahali pa giza na mahali pa siri.
Father. Oh yes. In Jesus name.
Oh my Father, tunakuja tukiomba nguvu na neema na uwezo, my Father. Hatuwezi my Father, tumejawa na udhaifu. Hatuwezi, tumejawa na unyonge, my Father.
Oh yes.
Hatuwezi, twahitaji kubadilishwa nawe. Twahitaji neema jipya, my Father. Twahitaji nguvu jipya, my Father. Oh my Father, neema ya last year imeisha.
Father.
Oh Lord God, tumekuja twajitolea kwako ndio ukaweze kuchunguza mioyo yetu, ukatuondolee vizuizi, my Father, ukatuondolee my Father, my God, yote yasimama ikisema hatutaweza.
Oh Jesus.
Takasa mioyo yetu Jehova, na ukatujaza na neema jipya, ukatujaza na nguvu jipya, ukatupatia mawazo. Oh my Father, ukatufungue mawazo.
Father.
May you enlighten our eyes, the eyes of our understanding, my Father, ndio tukaweze kujua mapenzi yako.
Oh yes. Oh yes.
Oh my Father, wewe ndiye Mungu wetu, wacha ufalme wako ukatufikie, ndiye my Father ukaweze kutenda mapenzi yako ndani ya mioyo yetu, my Father.
Ndio. Yes. Oh yes.
Huu mwezi hatutuwezi, unakuanga na mambo mengi Jehova, ndio tunaona watoto wetu wanarika wanapigwa sana.
Yes. Tusaidie Bwana. Oh yes. Oh yes.
Oh Lord God, tunaomba neema, tunaomba ukatupiganie.
Oh yes.
Jemedari wa vita ni wewe.
Oh yes.
Oh my Father, hatutakufa, watoto wetu hawatakufa.
Oh yes.
Mipango yote inaweza kupangwa wakati ule Jehova, ya kuangamiza, ya kuharibu, ya kuua, yote my Father, kupitia nguvu zako, kupitia neema yako, yote tunayashusha chini, tukisema shetani wewe ni mwongo, tukisema ufalme wa Mungu ndio unatawala, ufalme hautingiziki, ufalme uko na nguvu sana.
Oh Father. Jesus. Mwezi wa June. June. Oh. June uko na masikio. Sikia.
Huyo ndio ufalme tunauinua huu mwezi wa June, my Father, tukisema tutafanikiwa, tukisema tutatenda makuu, tukisema njia zetu zote zitafunguka, tukisema my Father, tukiwa pamoja nawe hakuna jambo itatushinda, hakuna jambo itatushinda.
Oh yes. Yes. Oh yes. June. Sikia neno la Bwana.
Oh my Father, tupatie nguvu jipya, tupatie neema jipya, tuendelee kuelemewa Jehova.
Hakuna katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Umetuambia unatuhitaji sana my Father, ni kwa sababu uko na mahitaji nyingi.
Yes. Oh yes.
Oh my Father, my God, tusaidie kujitolea.
Oh yes.
Oh my Redeemer and my Savior, tusaidie kujitolea kwa ajili ya kazi yako.
Oh yes. Tusaidie Bwana.
Na wewe my Father ukatenda mapenzi yetu maishani mwetu, ukatenda mapenzi yako my Father juu ya watoto wetu, my Father.
Help us Lord. Tusaidie Bwana. Tusaidie Mungu. Tusaidie Jehova.
Tuko kila moja na miradi my Father.
Oh yes. Oh yes.
Oh, hatuwezi na nguvu za jana.
Oh yes.
We need your strength, my Father.
Father, we need you.
We need your wisdom, my Father.
Father, we need you.
We need your knowledge, my Father.
We need you, Lord.
We need divine connections, my Father. We need your help, my Father.
Father, we need you. Oh God.
Oh, mtakatifu, mtakatifu ni wewe.
Oh yes.
Wewe ndio wajua yale twahitaji.
Oh yes.
Wewe ndio jua, my Father.
Oh yes.
Wewe ndiye Mungu Muweza.
Oh yes.
Wewe ndiye uko na yale tuyahitaji.
Ndio.
Tunanyenyekea my Father, tukiomba neema, tukiomba nguvu my Father, tukiomba uwezo my Father, tukiomba kufunzwa na Roho wako, tukiomba kutengenezwa njia mahali hakuna njia, tukiomba my Father tushikana mkono, tusiangalie udhaifu wetu, lakini kwa huruma tu my Father tutetee, kwa huruma zako tu my Father tushindanie, kwa huruma zako tu tusaidie.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes Lord. Oh yes. Oh yes. Yes.
Oh my Father tusaidie, pamoja na familia zetu, pamoja na kanisa Mungu my Father, kwa biashara zetu na maisha yetu my Father tusaidie, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Twakushukuru ni kwa sababu mwezi uko pamoja mbele yako my Father, na wewe ndio wajua yale iko imebebwa na hii mwezi, na wewe my Father ndio utaweza kunyamazisha yote my Father, haijatoka kwako, ni kwa sababu damu yako iko na uwezo.
Oh yes. Oh yes. June. Wewe June uko na masikio.
Oh my Father, neno lako liko na uwezo, na watuambie wale wote waitia jina la Yesu Kristo wataweza kuokolewa, na tumekuja ndio katuokoe hata huu mwezi wa June my Father, kwa utukufu na sifa la jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo adhuhuri ya leo na asubuhi tunaomba na hata tukiamini.
Yes. Amen. Pigia mwezi wa sita makofi mazuri. Mwezi wa sita ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Salimia mwenzako umwambie waombezi wameisha. Oh, kunapatikana eh? Ukisikia uko na hiyo mzigo, kuja uombe, kuja uombe mwezi wa saba.
Asante Bwana muweza ya yote, tukushukuru, twakuinua kwa kuwa wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni mtetezi wetu, na tunajua kwamba hatutapungukiwa kwa kuwa upo pamoja nasi.
Oh yes. Yes.
Mwezi wa saba twaukabidhi mikononi mwako, kwa kuwa sisi hatujui vile uko, lakini wewe Jehova unajua.
Oh yes. Oh yes.
Mwezi wa saba nakwambia hautatuweza katika jina la Yesu.
Yes. In Jesus name.
Mwezi wa saba ninakwambia uko chini ya miguu yetu katika jina la Yesu.
Yes.
Mwezi wa saba ninakwambia hautatuongoza katika jina la Yesu.
Yes.
Tutakuweza kupitia yule atutiaye nguvu katika jina la Yesu.
Yes.
Mwezi wa saba sisi tutashuhudia ya kwamba Mungu ni muweza.
Oh yes.
Mwezi wa saba tunashuhudia ya kwamba sisi tumebarikiwa.
Yes.
Mwezi wa saba tutasema ya kwamba hakika tumemuona Mungu.
Yes.
Hatutasema kama watu wale wengine.
Oh yes.
Sisi ni watu ambaye anayemwamini Mungu, ni watu waamini Mungu, ni watu wa rohoni.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu, mwezi wa saba naomba nguvu zako na uweza wako zikatulinde kila mmoja.
Oh yes.
Tukitoka tukirudi, naomba nguvu zako ziwe pamoja nasi.
Oh yes.
Katika watoto wetu Jehova, naomba ukaweze kuwaongoza.
Oh yes.
Hatuwezi bila wewe.
Yes.
Katika kazi ya mikono yetu Mungu wa majeshi, naomba Jehova ukaweze kuizunguka na wingu la ushindi wako.
Yo. Oh yes.
Sisi hatutashuhudia kushindwa mwezi wa saba, tutashuhudia kushinda kwa kuwa wewe ndio mshindani na tuko pamoja na wewe.
Oh yes.
Mwezi wa saba katika jina la Yesu, sisi tutaimba ipo ya kwamba tumemuona Mungu.
Oh yes.
Tunaimba ipo ya kwamba hakika yule ambaye alituokoa ni Mungu ambaye anaweza, kwa sababu tutaweza mambo yote katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Mipango yote tumepangiwa kinyume na shetani, kinyume na ufalme wako. Mwezi wa saba na kemea katika jina la Yesu, haitatuona.
Oh yes. Ndio. Yes.
Masifa tumesibiwa na shetani wakiwa amejificha, katika jina la Yesu nimeifunika katika jina la Yesu.
Yes. Ndio, katika jina la Yesu.
Mwezi wa saba sisi tutapasiu katika jina la Yesu. Mwezi wa saba hata kama shetani amepanga hakuna njia kwetu, kupitia yule atutiaye nguvu, ikifika tutapata ametutengenezea njia katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes. In the mighty name of Jesus.
Sisi tutasonga mbele, hatutakuwa watu wa kurudi nyuma, kwa kuwa uko pamoja nasi. Mwezi wa saba Mungu wa majeshi, naomba Jehova ushuke utushike mkono. Mwezi wa saba Mungu wa majeshi, naomba Jehova ushuke utuongoze. Mwezi wa saba naombea kila mmoja ili tukaweze kunyenyekea.
Oh yes.
Mwezi wa saba naomba nguvu za Bwana zikazidi kuwa pamoja nasi. Mwezi wa saba tunaomba kuongozwa na wewe katika jina la Yesu.
Oh yes.
Jehova shuka utufundishe Mungu wa majeshi. Jehova shuka utukemee katika jina la Yesu, ili tukaweze kutushika mkono, tukaweze kusonga na wewe, na tunajua yote itawezekana kupitia wewe ututiae nguvu, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini.
Makofi mazuri kwa mwezi wa saba, lazima itutumikie, lakini itakuwa sawa kwa jina la Yesu. Itatutumikia katika jina la Yesu. Mwezi wa nane.
Na tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalisifu jina lako tukisema asante Mungu wangu. Tunakabidhi mwezi wa 8 mbele zako Mungu wangu.
Oh yes.
Tunaomba kuwa pamoja na Yesu Kristo Mungu wangu.
Maroho yote ya kinyume mapenzi yako Mungu wangu tumeyakatana nayo katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu.
Oh yes.
Sisi wanafunzi Mungu wangu tukiendapo kufunga hiyo mwezi Mungu, naomba utusaidie Mungu the mighty Jesus Christ Mungu wangu.
Oh yes. Oh yes.
Hadi wazazi wetu Mungu kwa wabariki, kwa wakumbuke Mungu wangu, kwa moyo mfalme mkuu Jehova Mungu wangu.
Oh yes.
Tunakemea roho yote ya kifo, tunakemea roho yote ya premature death, tunakemea roho yote ya kinyume mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes.
Hadi tunakemea roho yote ya magonjwa katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus Christ Mungu wangu.
Yes.
Tunakemea yote ya njia ya barabara in the mighty name of Jesus Christ Mungu wangu. Naomba kuwe pamoja nasi, naomba utuongoze kwa njia zako.
Oh yes.
Naomba utulinde Mungu wangu, naomba utuongoze Mungu wangu. Tunasema asante kwa mfalme mkuu wa Mungu Jehova umetutendea Mungu wangu. Tukiendapo kufika kwa hiyo mwezi wa 8 Mungu wangu, hatutasahau kulisifu jina lako tukisema asante Mungu wangu.
Oh yes.
Naomba kuwe pamoja nasi Yesu Kristo Mungu wangu. Yote Mungu naomba utulinde Jehova jile Mungu wangu. Isaya 54:17 nasema ya kwamba Mungu wangu hakuna mshale yote itakayotuma kinyume mapenzi yetu itakayofaulu katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu.
Oh yes.
Naomba kuwa pamoja nasi, naomba utulinde the mighty Jesus Mungu wangu. Wafilipi 4:13 nasema Mungu wangu tutafanya yote mambo yote kupitia Yesu tutie nguvu Mungu wangu.
Oh yes.
Naomba kuwa pamoja na Yesu Mungu wangu, naomba tutakaze Mungu wangu, naomba utulinde tuzinge kwa damu ya Yesu Kristo, tumfiche kwa mabawa yako Mungu wangu. Naomba tusamehe makosa yetu yote mbele zako Mungu wangu, naomba kuwa pamoja na Yesu Kristo. Endapo kufikia hiyo mwezi Mungu wangu, hatutasahau kulisifu jina lako Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunaikabidhi na naomba tunakuamini. Amen.
Amen. Pigie mwezi wa 8 makofi mazuri. Mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Ingia hata kama umeomba tena, ukisikia neema iko unaomba tu. Mwezi wa 9.
Bwana utukuke na uinuliwe milele yote. Wema wako ni mwingi Mfalme, nguvu zako zimetuzidi. Tumefika umbali huu kwa sababu ya neema na wema wako. Twakushukuru kwa sababu ya mwezi wa 9. Tunajua huu ndio mwezi wa kuzalika. Tunajua huu ndio mwezi wa kuumbika mpya.
Oh yes.
Tunajua huu ndio mwezi wa kufanyika vitu mpya katika jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes.
Tukabidhi mwezi huu mbele ya mikono yako. Tunajua unauweza Bwana. Umetulinda kutoka miezi mingine 8. Mwezi wa 9 ushindi wako tutauona. Tutalisifu jina lako Bwana. Juzi umetuambia tutakapokula na kushiba tusilisahau jina lako. Mwezi wa 9 tutalisifu jina lako Bwana. Tutakuinua Mfalme kwa kuwa umetutendea. Tutakuinua Bwana kwa vinumbi na vinanda, kwa nyimbo safi Bwana zitokazo katika mioyo yetu. Bwana tutalisifu jina lako. Tukiona umbali umetutoa Bwana, kama Musa tutasimama kuangalia nyuma jinsi walivyofanya kando ya bahari Shamu ulipowavusha Bwana. Tutaliinua na kulisifu jina lako. Tutasema ni mkono wako umetutendea Bwana. Tunajua una nguvu Mfalme mwema. Ushindi uko mbele zetu Bwana, tutaendelea. Umetuita mwaka huu ya kwamba upo pamoja nasi na ukautuuliza, je, tutaamua kwenda? Bwana, nasi tuna nguvu nyuma yako. Tumesimama mbele zako Bwana. Tunajua kuna milima itapatikana, utatupa nguvu ya kupanda. Mito itakayokuwa imefurika Bwana, utatupa nguvu za kuvuka. Kuta kingo kubwa zitakazokuwa zimetuzuilia Bwana, utatupa nguvu ya kuvuka. Mataifa wengi watakaokuwa wamejihami na kutungoja kutoka mwezi wa kwanza walisikia ushindi wako. Mwezi wa pili wa mafanikio yetu waliyaona.
Oh yes.
Mwezi wa tatu walisikia jinsi ulivyotenda. Watakuwa wamejihami na kutungoja Bwana, nawe utawasambaratisha kwa njia nyingi, utawaondoa mbele zetu Bwana, nasi tutaimba utukufu wako, tutaliinua na kulisifu jina lako, tutauona ukuu wako Bwana, na wote tutainua mikono yetu na kusema Bwana, ni wewe umetutendea. Mwezi wa 9 Bwana, una ukamilifu wa maisha yetu. Bwana, una utimilivu wa mambo uliyotuambia. Ahadi ambazo umetuwekea Bwana, tutaziona zingine zikitimia. Funza mioyo yetu kusema ukuu wako. Funza mioyo yetu kulisifu jina lako. Fungua vinywa vyetu kutoa sauti ya sifa, mioyo yetu kububujika na wema Bwana, na kusema hakika Bwana umetutendea. Tutaliinua na kulisifu jina lako Bwana. Uhimidiwe na uinuliwe milele, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu na utukufu na uweza wote wa kushinda mwezi wa 9. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Yeah. Mwezi wa 10 eh? Haya. Mwezi Hiyo miezi ingine imebaki tatu ni miezi ambayo inakuanga tena very dangerous. Bwana apewe sifa. Maana ni miezi inaonekana baada ya mavuno. Praise the name of the Lord. Na wakati mavuno imekuja, shetani hakuangi amefanya nini? Amefurahia, anakuanga anataka kurevenge. Anatakanga kuua, anatakanga kuangamiza. Praise the name of the Lord. Na ndio unaonanga kuanzia mwezi wa 8 wa 9 na hapo mwezi wa 8 na hapo shetani anajuanga kana ni kano waciarwo riu. Kanaweza zaliwa, naweza afanya nini? Naweza angamiza. Naweza angamiza. Kwa hivyo wale mnaomba kuanzia mwezi wa 10, tuombe tumalize strong in Jesus mighty name. Mungu atulinde. Ombeeni ulinzi hiyo miezi. Hiyo ni miezi ya kuanza kuona mwaka vile ulikuwa. By the way, ukifika mwezi wa 10, 11, mtu anaanzanga kusema mwaka nimefanya hivi, nimeachieve, goal yangu ilikuwa hii na nimeanza kuona vile mambo imetokea. Kwa hivyo wale mnaombea mwezi wa 10, 11, omba. Mwezi wa 12 ni kushangilia na sherehe. Mwezi wa 10 na 11 ni hapo shetani anatakanga kuangamiza. Bwana apewe sifa. Anatakanga kukill. Ndio ile furaha ulikuwa nayo ifanye nini? Ikaweze. Kwa hivyo mwezi wa 10 na 11 wale mnaomba, ombeeni ulinzi, mwambie God protect us, tumalizie vizuri, tusherehekee mavuno yale tumefanya nini, ambayo tumeyapata kwa jina la Yesu. Karibu sana. Mwezi wa 10.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja tena mara nyingine hapa Bwana kukushukuru Baba, kusema ni asanti.
Oh yes.
Umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio letu, umekuwa mlinzi wetu. Tuna sababu la kukushukuru Baba na kusema ni wewe umetenda. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova Jireh. Baba, tulikuwa mahali hapa Bwana tukakuuliza Bwana uanze pamoja nasi mwaka huu. Jehova Jireh, hatujawacha Bwana kusema Mungu wetu, tunakuhitaji Bwana wa majeshi, tunazidi na kukuhitaji kwa kila wakati Bwana wa majeshi, kwa kila sekunde wewe ndiye Mungu tunahitaji Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nimekuja mbele zako Bwana Mfalme Jehova Jireh kukabidhi mwezi wa 10 mikononi mwako Baba, tukiomba neema na rehema zako, tukiomba nguvu na ushindi wako Jehova Baba, kupitia nguvu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, mahali hapa hakuna yeyote anaweza bila wewe. Tunakuhitaji kila mmoja wetu. Wamama wanakuhitaji Bwana, wazee wanakuhitaji Mfalme Baba, vijana wanakuhitaji Jehova Baba, hata watoto wadogo wanakuhitaji Baba. Tunanena nguvu na baraka zako, tunanena ulinzi wako Jehova, tunanena damu ya Yesu Mfalme Baba. Sisi ni washindi Jehova, tunajitamkia nguvu na ushindi wako, tunajitamkia uweza wako Jehova.
Oh yes.
Sisi tutashinda kupitia nguvu na uweza wako. Hakuna maajali itatupata, hakuna maajali itatuona, hakuna mizimu itatuona, hakuna magonjwa mabaya itatuona. Baba, tunaomba ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, tufiche Bwana wa majeshi, tufiche Baba, tusije tukaonekana na adui Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes.
Oi Jehova Baba, tusaidie sisi wanadamu Baba, tusaidie sisi wana wako Mungu Baba, tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes.
Popote tuendapo tunaomba ulinzi wako, tuondokapo turudipo Bwana tunaomba ulinzi wako.
Oh yes.
Watoto wetu wanaposoma tunaomba ulinzi wako juu yao Baba, hata wenye wako kazini Baba ukawalinde Baba, ukawatendee mema Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes.
Asante Baba kwa maana unatujua vyema. Asante kwa maana unaenenda kutenda. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba rehema zako Jehova Baba, kupitia rehema na utukufu wako usikubali ubao wote Baba ukatufikie, usikubali magonjwa ukatufikie Bwana.
Oh yes. Jesus, we praise you.
Baba, tunaomba ulinzi wako Mungu, tunaomba ushindi wako Jehova Jireh. Mawazo yetu Baba ikazidi kuwa mazuri, viungo vyetu Baba zikalindwe na wewe Baba, miili hii Baba ikalindwe na wewe Baba, tukauone mkono wako, nazo sifa na utukufu zikurudie, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na tena tumeshukuru.
Oh yes. Amen. Pigia mwezi wa 10 makofi mazuri. Haya, 11.
Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunakuheshimu.
Oh yes.
Tunasema wewe ni Mungu, kando yako hatujaona aliye kama wewe. Tujaona aliye na nguvu kama zako. Asante kwa kutupa mwaka wa 2026 Baba yetu. Umetubeba mpaka mahali mweka umefika Baba yetu. Tunakushukuru, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe.
Oh yes.
Tunakabidhi mwezi wa 11 mkononi mwako, tukiomba ulinzi wako kaje juu yetu, tukiomba ulinzi wako katuandame nasi mfalme wa Israeli, ukatulinde tulalapo tuamkapo, tunapofanya biashara zetu ukatulinde, watoto wetu wanaposoma ukawalinde.
Oh yes.
Tunaomba ulinzi wako katika jina kuu la Yesu.
Yes.
Miinuko yote ya roho mchafu katika mwezi wa 11 inayoinukanga tunaikemea chini ya nyayo zetu.
Oh yes.
Tunaomba hii mwaka mwezi wa 11 na iko na masikio na ikasikie na ikatii katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Hakuna wa premature death katika familia zetu, katika maisha yetu hakuna premature death, hakuna ma premature death katika mambo yetu yote.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Tunaomba muinuko wako kwa inuke, tukikabidhi mambo yetu mkononi mwako.
Oh yes. Oh yes.
Mwezi wa 11 na ukatii, tunajua uko na masikio mwezi wa 11, ukatii na ukasikie.
Oh yes. Oh yes.
Sisi ni washindi zaidi wa washindi, tutakuwa tukisaidia ushindi wako, tutakuwa tukishikilia ushindi wako, kwa sababu Mungu mwaminifu utatubeba hii miezi yote.
Oh yes. Yes. Yes.
Tunapofikia mwezi wa 11 tutakushukuru. Tunajua tutaiona mwezi wa 11 kwa uwezo wako, tutajua tutashinda mambo yote ya mwezi wa 11. Mwezi wa 11 tunakuamuru ukabariki maisha yetu, ukaamuru baraka zetu ukatufikie na ukatii maisha yetu, kwa sababu Mungu mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe.
Oh yes. Yes.
Wewe ni Mungu mkuu, tunakuabudu. Tunaomba mambo yote yakuwe sawa katika mwezi wa 11. Hakuna maajali, hakuna mavifo zote ya ule muovu, hakuna mambo yote ya kutumwa na kujituma juu ya maisha yetu katika jina kuu la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na hatuna Mungu mwingine.
Oh yes. In Jesus' name.
Wewe ndio tunakuabudu usiku na mchana, wewe ndio tunategemea Mungu wetu. Tunajua mwezi wa 11 tutafurahia ukuu wako, tutafurahia baraka zako, tutafurahia uaminifu wako, tutaona ukuu wako. Tunaamini ya kwamba utatubeba hii miezi yote mpaka mwezi wa 11. Utatubeba dadi, utatufariji dadi wetu, utainua maisha yetu baba yetu. Hii mwezi wa 11 tunajua tutaona ukuu wako na uaminifu wako, tutaona baraka zako zikiandamana nasi, tutaona ushindi wako ukiandamana nasi. Hakuna mambo yote machafu shetani ataandaa juu mbele yetu tutafanikiwa. Tunakaanguza kila ngome na kila mazingaumbo yote, tunaiweka chini ya nyayo zetu tukijua ni Mungu wetu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakuabudu wewe usiye juu mbinguni, utawale watu wako, tutawale, tawala kanisa lako, tawala watumishi wako, tawala wazee na vijana, baba yangu, tutawale.
Oh yes.
Tunakuabudu tukijua ni Mungu wetu na hatuna Mungu mwingine. Tujikabidhi mkono mwako, tukikabidhi hii mwezi wa 11, wacha ukaonekane, wacha ukainuliwe, hadi katika jina kuu la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Pigia mwezi wa 11 makofi. Haya, tuombewe mwezi wa 12. Huo ni mwezi ule ambaye watu wanachukuanga ndarama, wanasema ni ujikite wega Mwathani. Mwezi gani? Tunaombea gani? Tuko Disemba. Haya, haya, inaenda kuisha. Haya, vile Roho Bwana atakusaidia.
Asifiwe. Naomba tu kwanza tukaweze kusoma neno la Mungu. Vile tu nimeingia mahali hapa, nimehimizwa kuhusu Genesis chapter 1, vile Mungu aliweza kuamuliza mbingu na nchi. Alitazama na akaona ya kwamba binadamu hangeweza kuingia katika dunia kama hajaamuru kila kitu kiwe sawa, ndio tupo tukaweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuweze kusoma Genesis kuanzia 1. In the beginning, when God created the universe.
In the yeah.
In the beginning, when God created the universe, the earth was formless and desolate. The raging ocean that covered everything was engulfed in total darkness, and the Spirit of God was moving over the water. Chapter 3. Then God commanded, "Let there be light," and light appeared.
Oh yeah. Oh yes.
Verse 4. God was pleased with what he saw. Then he separated the light from the darkness. Chapter 5. And he named the light day and the darkness night. Evening passed and morning came. That was the first day. Verse 6. Then God commanded, "Let there be a dome to divide the water and to keep it in two separate places." And it was done. So God made a dome, and it separated the water Under it from the water above it. He named the dawn sky. Evening passed, morning came. That was the second day. Then God commanded, "Let the water below the sky come together in one place, so that the land will appear." And it was done. Verse 10. He named the land earth, and the water which had come together he named sea. And God was pleased with what he saw. Verse 11. Then he commanded, "Let the earth produce all kind of plant, those that bear grain, those that bear fruit," and it was done. Verse 12. So the earth produced all kind of plant, and God was pleased with what that he saw.
Amen.
Evening passed and morning came. That was the third day. Verse 14. Then God commanded, "Let lights appear in the sky to separate day from night and to show the time when days, years, and religious festivals begin." Verse 15. Then will shine in the sky to give light to the earth. And it was done. So God made the two large lights, the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. He also made the stars. He placed the light in the sky to shine on the earth. Verse 18. To rule over the day and the night and to separate light from darkness. And God was pleased with what he saw. Verse 19. Evening passed and morning came. That was fourth day. Then God commanded, "Let the water be filled with many kinds of living beings, and let the air be filled with birds." So God created the great sea monsters, all kinds of creatures that live in the water, and all kind of birds. And God was pleased with that he saw. Verse 22. He blessed them all and told the creatures that live in the water to reproduce and to fill the sea. And he told the bird to increase in number. Evening passed and morning came. That was the fifth day. Then God commanded, "Let the earth produce all kind of animal life, domestic and wild, large and small." And it was done. So God made them all, and he was pleased with that he saw. Verse 26. Then God said, "And now we will make human beings. They will be like us and resemble us. They will have power over the fish, the birds, and all animals, domestic and wild, large and small."
Oh, yes.
So God created human beings, making them to be like himself. He created them male and female, blessed them and said, "Have many children, so that your descendants will live all over and earth and bring it under their control." Nataka tu turudie hapo. Blessed them and said, "Have many children, so that your descendant will live all over the earth and bring it under their control.
Amen. Amen.
I'm putting you in charge of the fish, the birds, and all the wild animal. I have provided all kind of grain and all kind of fruit for you to eat, but for all the wild animals and for all the birds, I have provided grass and leafy plants for food." And it was done. God looked at everything he had made, and he was very pleased. Evening passed, morning came. He was the sixth day. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nimeingia mahali hapa, hili neno likaniingia ndani ya moyo wangu, nikasema ya kwamba hii ni siku ya leo ni siku ya kucommand huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikapelekwa katika Genesis, vile Mungu alianzia kuumba mbingu na dunia. Hakuleta mwanadamu kwanza, he commanded. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Akaamriza mbingu itoe kile ilikuwa inafaa kutoa, ndipo mwanadamu atakapoingia katika hii dunia asije akashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo siku ya leo ni siku njema, tujue ya kwamba Mungu ako na purpose na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na huu mwaka hautatuweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Aliona ni kweli anaenda kuleta binadamu akaweze kuingia katika dunia, lakini akajua huyu binadamu atahitaji kukula, hawa wanyama watahitaji chakula. Akaamuliza kila kitu, akaamuliza mbingu na nchi, akaamuliza bahari. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuliza mbingu na nchi, akaamuliza mwezi na jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati jua litawale mchana na mwezi utawale usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo ninao sababu ya kushukuru na tuna sababu ya kuamuliza huu mwaka, Ndipo tukaweze kusimama na tukaweze kuushinda. Lazima tuweze kuamuru kila kitu kikakuwe sawa, ndipo tukaweze kusimama katika huu mwaka na tukaweze kuushinda. Wacheni tukapate kuomba kwa ajili ya mwezi wa 12. Asante Mungu mwenye nguvu na uwezo, tunakuinua mchana wa leo. Ni asante kwa nguvu na uwezo wako.
Oh yes.
Hakika umekuwa pamoja nasi Jehova. Vile mwanzo ulivyotenda Bwana, uliona ya kwamba binadamu hataweza hii dunia, Mungu wa baraka, kabla hujaamuru kila kitu na hujalainisha kila kitu Jehova. Tumesongea mbele ya kiti chako cha enzi. Tunajua huu mwaka Bwana una mambo mengi umebebana nayo Jehova. Tunajua ya kwamba huu mwaka Mungu mwenye nguvu na uwezo una mauzito uko mbele zetu Jehova, lakini tunajua ya kwamba katika vile uzivyo Jehova Mungu mwenye uwezo tutauzinda katika jina la Yesu Kristo. Hakuna magumu yatatuweza in the mighty name of Jesus. Tutazinda mwezi wa Januari, wa Februari, wa Machi Jehova, wa Mei, Mungu mwenye nguvu na uwezo, katika jina lako takatifu. Vile uliandaa Mungu wa baraka mbingu na nchi, ndipo ukaweze kuleta binadamu, ndipo Mungu wa baraka unatuandalia huu mwaka, ndipo tukaweze kuingia mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Unasema ya kwamba Mungu wa baraka, earth it was formless Jehovah, our God and our Redeemer, we praise your name Jehovah God. Tunajua hii mwaka Bwana, hatujui vile ilivyo mbele zetu Bwana, hatujui ni mipango gani iliyoko mbele zetu, hatujui yale yaliyoko mbele zetu Jehova, lakini wewe unajua kila kitu Bwana, unajua mipango ambayo umetupangia Jehova.
Oh yes.
Our God and our Father, we call upon your name Jehovah. May you intervene because you are the Lord. May you intervene because you are able. May you intervene because you are mighty. In the mighty name of Jesus. Neno lako linasema ya kwamba heri mwisho wa adhabu Bwana Father uliko mwanzo. Mungu wa baraka, tunaomba mwaka huu Jehova, tukaamba Mungu wa rehema, tukaanzie tukiwa ndani yako Jehova, na tukamalizie vyema kwa ukuu wako Jehova, katika jina lako takatifu. Tushindanie Bwana wa mabwana katika mwezi wa 12 Jehova, tukaweze kushangilia mahali hapa, tukaweze kusema ukuu wako Jehova, tukaweze kusema yale umetenda katika jina lako takatifu. Wewe ni Ebeneza na hakuna kama wewe. Oh, tumbebe Jehova Mungu mwenye uwezo, tutembeze Mungu wa baraka, tumbebe na ukatuneemeshe Jehova, yote tukayashinde Jehova, na tukatakapotimiza Mungu wa baraka, tutakapofikia mwezi wa 12 Baba, tukaweze kuleta shangwe mbele zako, tukalishukuru jina lako, tukaliinua jina lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, tukaweze kukusanyika mahali hapa Baba kusema ni asante kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, tukaweze kusema Jehova ni asante kwa ukuu wako, tukaweze kusema Jehova ni asante kwa mkono wako kutubeba, tukaweze kusema ni asante Jehova kwa neema yako my Father, katika jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Tuna sababu ya kukuinua, tuna sababu ya kukushukuru Jehova. Umetenda mengine ya ajabu Mungu wa baraka, huu mwaka umeurainisha Jehova vile ambavyo sisi hatujui. Wacha mapenzi yako yakatimie, wacha mapenzi yako yakatimie kwa hii miezi 12. Wacha mapenzi yako yakatimie juu ya watoto wetu Jehova, juu ya serikali inayotuongoza my Father, in the mighty name of Jesus. Wacha serikali yetu ya Kenya Baba ikakutii katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatiisha serikali yetu ya Kenya this year 2026 Jehova, in the mighty name of Jesus. Tunatiisha watoto wetu Bwana. Oh, tunatiisha Mungu wa rehema. Oh, kanisa lako likakutii katika jina lako takatifu. Wacha Mungu wa baraka tukamalizie vyema kwa nguvu zako na uwezo wako Jehova, maana hatutaweza bila wewe, katika jina lako takatifu. Ingilia kati ya mwaka huu Bwana, pasipo na njia ukatengeneze njia, uliko na uzito Baba ukarahisishe Baba, katika milima ukaifanye kuwa tambarare katika jina lako Yesu Kristo.
Oh yes.
Mungu wa rehema, katika Mungu wa rehema, magonjwa ukalete uponyaji in the mighty name of Jesus. You are the commander of universe Jehovah, you are the commander of this year Jehovah, King of glory, my Father, in the mighty name of Jesus. Ingilia kati ya kila jambo Bwana, ingilia kati ya kila jambo my Father, Ingilia kati ya kila hali, my Father, ukailainisishe na kuisawasisha kulingana na mapenzi yako Jehova. Let your will be done, our Father. Let your will be done this year, Jehovah. Let your will be done, our Father, to our family, to our children, to your ministry, Jehovah God, to this country, Jehovah King of glory, in the mighty name of Jesus. And we will glorify your name, Jehovah. We will worship you, Jehovah Father, in the mighty name of Jesus. Tutakapotimia, Mungu wa rehema, tutakapofikia tamati ya mwaka huu, Baba, tutakushukuru na tutaliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba na tena tunashukuru.
Amen. Mpe baba yetu makofi mazuri. Mwaka huo bila amani haitawezekana. Bwana apewe sifa. Kuna kitu tofauti unataka kuombea? Haya.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuja hapa kuna wimbo ilikuwa inahimiza moyo wangu, na ndio nilikuwa nimesema nitamalizia, lakini sasa singefungilia Mama Maina. Na tukiimba, wacha tujiweke, kila mtu ajiweke mahali hapo. Wakati hata tunasomanga neno, tunasema Waisraeli, tunaambiwa tujiweke hapo na tukaimbe.
Fanya hivi kitabu uibe. Nami nilikuwa nimesikia nimekuambia, maana niliona umesimama. Hebu ombea mwaka huu amani, maana mambo mazuri itapatikana baada ya amani kuu, baada ya amani kuwa kwa serikali katika nchi yetu. Pray for the peace. Alafu sasa utufungie na hiyo wimbo mzuri.
Baba, katika jina la Yesu
tunapiga magoti. Unajua ulikuwa uibe, sasa huko umepanga maneno eh. Haya.
Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo.
Oh, yes. Yes.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
Ndio Bwana.
Pokea sifa Bwana kwa sababu umetuwezesha Bwana kuwa uhai siku ya leo.
Oh yes.
Asante Bwana kwa sababu ya mwaka huu tunaukabidhi mikononi mwako.
Oh yes.
Tunapojua my master ni mwaka utakuwa na misukosuko nyingi, ni mwaka utakuwa na mambo mengi ya siasa kwa sababu ya uchaguzi wa 2026.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunakabidhi huu mwaka mikononi mwako. Tangu Januari hadi Disemba, Mungu tunakabidhi huu mwaka mikononi mwako.
Oh yes.
Baba, tunaomba amani inayotoka kwako Bwana. Tunaomba ulinzi wako mtakatifu wa Israeli.
Oh yes.
Tukikatana na maafa mtakatifu, tukikatana na utekaji nyara Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Tunaomba Mungu kaweze kutulinda.
Oh yes.
Tunaomba Mungu wangu kaweze kulinda hata our Gen Z.
Oh yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Tunaombea huu mwaka mtakatifu wa Israeli. Tukiombea amani my master.
Oh yes.
Tunajua bila amani hakuna chochote tunaweza fanya.
Ndio.
Bila amani Mungu wangu hata hatuwezi toka hata katika manyumbani zetu.
Oh yes.
Bila amani hatuwezi hata fanya biashara zetu.
Oh.
Bila amani hata watoto wetu hawezi wakasoma Mungu.
Yes.
Tunakabidhi huu mwaka mikononi mwako.
Yes.
Tunaomba amani inayotoka kwako Mungu. Tunaomba ulinzi wako mtakatifu wa Israeli.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, my master, wacha mkono wako ukaweze kutubeba. Tuangazie mwangaza wako Mungu.
Oh yes.
Wacha Baba ukatumulikie na mwangaza wako.
Yes.
My God, my master, vile ulimulikia wana wa Israeli wakati walifika mwisho katika Jehova bahari Bwana.
Oh yes.
Oh my God, lakini uliwaangazia mwangaza wako.
Yes.
Oh my master, hata wingu wako Mungu ukaweka nyuma yao.
Oh, yes.
Maana Mungu wangu wewe ni muweza wa yote.
Oh yes.
Tunasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako.
Yes.
Na tutajua huu mwaka tutamalizia salama.
Yes.
Watoto wetu watasoma salama Mungu.
Yes.
Tutafanya kazi zetu Mungu tukiwa salama mtakatifu.
Yes.
Hata kanisa Mungu wangu tutaona uaminifu wako.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo. Hata tunapozini my master na kuomba Mungu, my God, hatutachoka Mungu wangu kukuinua, maana hatuwezi chochote bila wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Hata nitaimba tu nikiwa mahali hapa na tukaimbe pamoja.
Haya.
Ũtũnyite na guoko tũikarage nawe twĩkuĩire mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo tũikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha tũteithie kũhotana
Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona
riri wa igũrũ, tũteithie ũrĩa thũ itangĩnyona,
ũngĩona ũũru
ũhithe. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na
nĩngwenda ngona riri wa igũrũ,
ũndeithie ũrĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũũru ũhithe. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani, ati Baba yetu ukiona vibaya mwaka huu ukaweze kutuficha.
Oh yes.
My Master, tunakabidhi mwaka mikononi mwako.
Oh Jesus. Ribashike basande baza.
Ati wacha mkono wako Bwana ukaweze kutubeba.
Oh yes.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Yes Lord.
Ũireke guoko gwaku gũtũhithe.
Ndio Bwana.
Na ũngĩkona ũru Ngai witũ ũtũhithe Mwathani.
Utufiche Bwana.
Tuteithie gũkua mĩtĩ itũ ya kwambĩrĩria.
Oh yes.
Tusaidie kubeba miti yetu my Master ya kusulubishwa Bwana.
Utufiche Bwana. Oh yes.
My Master, tukaweze kumalizia na wewe.
Ndio Yesu.
Tukaweze kumalizia angali tukiwa tumeokoka.
Yes.
Ni wengi my Master wameruka mwaka huu.
Yes.
Mungu wangu hata wameombea hii miezi Bwana.
Yes.
Na wengine Mungu wangu hawatamaliza wakiwa wameokoka.
Oh yes.
Tusaidie Baba kumalizia.
Oh yes.
Baba tukiwa tumeokoka.
Oh yes.
Tusaidie Bwana wa majeshi.
Oh.
Nenda hii miezi tukiwa Baba ndani ya uwepo wako. Bila uwepo wako Baba hatutaweza. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Mpe baba yetu makofi mazuri, makofi mazuri. Wapi kelele kwa Yesu? Wapi vigeregere kwa Yesu? Makofi na vigeregere kwa Yesu. Makofi na vigeregere kwa Yesu. Wapi kelele kwa Yesu? In Jesus mighty name. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tupewe nyimbo mbili tatu kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Tunapopiga makofi tumwambie Bwana anaweza.
Oh, no, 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 no.
Changamka, mwambie Bwana wewe ni muweza. Piga makofi, piga makofi eh.
George.
Ae Bwana naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Maisha yangu yote naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Kazi yangu naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Naomba nitembee nawe milele.
Aya. Baba naomba nitembee nawe milele.
Baba naomba nitembee nawe milele.
Milele.
Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Baba, naomba nitembee nawe milele. Januari siwezi, naomba kutembea nawe milele.
Nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Nake Joshua erire Ngai mbara ya neneha.
Riũa nĩrĩrũgame hau rĩrĩ, na nĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Nake Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa.
Ngai ũndũkĩra Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera.
Yesu ni daraja ya kuvuka mto
ukitaka kuona
ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe.
Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona
ng'ambo ya pili,
njoo kwake Yesu uokolewe.
Dada, njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe.
Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe.
Baba, njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe.
Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe.
Sasa twende kwake Yesu tuokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto tukitaka kuona ng'ambo ya pili, twende kwake Yesu tuokolewe.
Njoo kwake Yesu tuokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe.
Twende sote kwake Yesu tuokolewe. Yesu ni daraja ya kutuvusha mto tukitaka kuona ng'ambo ya pili, twende kwake Yesu tuokolewe.
Njoo kwake Yesu tuokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto ukitaka kuona
ng'ambo ya pili,
njoo kwake Yesu uokolewe.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi.
Haleluya. Nilikuwa nimepotea duniani, msalaba wa Yesu ukaniokoa.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa Haleluya.
dhambini mimi. Msalaba wa Yesu,
msalaba umeniokoa dhambini.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini.
Haleluya.
Amen, amen,